Na baba yao. Mimi saa zingine nikisema kama juzi nilikuwa na njaa, mi napigia mkubwa simu, "Mami, hata sina kitu ya kula, sijui ndaanzia wapi, ama ninaenda check up naanzia wapi?" Ananiambia, "Mama, sina anything, sina chochote." Lakini yeye akipiga, nasikia every week ule mwenye ako ng'ambo alikuwa anamtumia 5000 kila wiki, every Friday. Mzee aende ajiburudishe, juu hakuacha mambo yake ya kukunywa, aende ajinice kila wiki. Lakini mama, nitaomba kama miezi 2 ndio nipewe, na napewa na msomo.
Chai ya maziwa.
Napewa na msomo. Yenye nikipiga simu kesho ananiuliza nini. So msichana mdogo pia akajifungua. Iko kwa kabati hapo. Msichana mdogo akajifungua. Wakati alikuwa anatoka Mombasa, ule wa ng'ambo akamtumia pesa, akamwambia uende na ndege, usiende na mtoto na basi. Mtoto hata hakuwa amefikisha mwezi mmoja. Wakakuja kufika Eldoret, nikaambia kijana ya gari aende waongojee hapo, alafu ukuje nao nyumbani. Amecommunicate na baba yake, niko nakuja na mjukuu ako Kapseret. Wakakuja wakaingia Kapseret. Sasa mi nangoja, mi nashindwa kutoka Eldoret mpaka hapo imechukua some hours. Kwa nini? Mi napiga simu, "Mum, tunakuja, shida yako ni nini?" Kidogo wakafika late kama saa hii. "Eh, mmefika, karibuni," tukakaa. So juzi so mi pesa ya huyu mzee sikuwahi ona hata shilingi, hata hiyo watoto hakuwahi shughulikia. Mambo ya shule ni niling'ang'ana tu na watoto yangu mpaka venye walimaliza. Hata ule wa ng'ambo mi ndio niling'ang'ana naye mpaka venye alienda. Hakuna hata shilingi huyu mzee alitoa. So juzi hiyo on Thursday, ilikuwa tarehe sijui ngapi, akaenda kwa mkubwa yake anafanya na forest. Ni mtu mkubwa, mwale unaweza elewa. Mtu ako na rank nne, next year angepewa ya tano, sasa akuwe mkubwa kabisa. On Thursday akapigia msichana mwenye ako ng'ambo simu na simu ya mdozi yake, akaambia mtoto na kuwa naomba msamaha, mjai kula pesa yangu tangu, lakini mimi ndo nakulanga yenyu zaidi, na najua mnanyimanga mama yenyu, mimi ndio.